Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama amekamilisha ziara yake ya siku 2 humu nchini huku akiitaka Kenya kujizatiti kukabiliana na ufisadi. Obama hata hivyo amepongeza maendeleo ambayo yanazidi kushuhudiwa humu nchini. Hotuba ya Obama kwenye ufunguzi wa taasisi iliyoanzishwa na dadake Auma Obama huko Kogelo iliegemea mno matumaini kwa vijana kama anavyoeleza Saida Swaleh.
Siku yake ya pili ya ziara yake nchini ilikuwa ni wakati wa Barack Obama kwenda kukutana na jamaa zake huko Kogelo, na mara hii akiwa tu kama raia wa Marekani, na ajenda yake Kogelo ikiwa ni kufungua rasmi taasisi ya mafunzo ya vijana chini ya wakfu wa Sauti Kuu iliyoanzishwa na dadake Daktari Auma Obama, shule hii ikiwa na lengo la kukuza vipaji vya vijana.
Anyone can do what I've done. Okay, you might not all have a president for a brother, so that's going to be a little bit difficult. But if you work hard enough, we can replicate this with huts. It doesn't have to be bricks and mortar.
This center is going to be a place where children and young people, especially those who seek opportunity, learn the strength of their own voices. That's what Sauti Kuu means, powerful voices.
Obama alikuwa ni mwepesi wa kutoa sifa tele kwa Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mpinzani wake Raila Odinga kwa kuamua kushirikiana licha ya mirengo yao ya kisiasa, lakini akaweka bayana mambo yanayozidi kuyumbisha Kenya.
Despite some of the tumultuous times that seem to attend every election, we now have a president and a major opposition leader who have pledged to build bridges and have made specific commitments to work together. It means rooting out the corruption that weakens civic life.
Ili kuafikia haya kupitia taasisi kama hii aliyozindua, Obama ni mwingi wa imani kuwa mustakabali wa Wakenya na bara Afrika kwa jumla utakuwa ni wenye watu wanaosifika kote duniani.
It begins with our young people in places like this. All of us providing the educational and economic and cultural opportunities that can empower some of the remarkable young people that you saw here today. I believe in them. They're not different than I am, or I was.
Baada ya hapo, Obama alizindua rasmi uwanja wa kuchezea mpira wa kikapu. Amekamilisha ziara yake ya siku 2 na anaelekea Afrika Kusini anakotarajiwa kuhudhuria siku ya 100 baada ya kuzaliwa kwa aliyekuwa rais wa nchi ya Afrika Kusini, Nelson Mandela. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.